Polisi hapa Nairobi wanawazuilia washukiwa watatu wanaoaminika kwamba walitekeleza wizi uliofanyika nyumbani kwa mfanyabiashara mashuhuri Manu Chandaria katika mtaa wa Muthaiga. Watatu hao wakiwemo afisa mmoja wa polisi wa utawala na mabawabu wawili wa kampuni ya G4S walikuwa wameshika doria wakati majambazi walipoingia nyumbani mwa Chandaria na kuiba kima cha shilingi 600,000 na vito vya thamani isiyojulikana.
Pengine kwa furaha ya kuwa hai hii leo, bilionea Manu Chandaria na mkewe Aruna Chandaria walifika nyumbani kwao Muthaiga mchana wa leo baada ya kuondolewa hapa kufuatia kisa cha wizi wa kimabavu jana usiku. Duru za karibu na uchunguzi unaoendelea zinaarifu kuwa majambazi hao waliamuru Chandaria kuwapa shilingi milioni 10 kwa mtutu wa bunduki. Majambazi hao wanadaiwa kufika katika eneo hili kwa miguu na kuingia mwendo wa saa 7 usiku. Wanadaiwa kumkamata bawabu wa G4S Steven Omwega aliyekuwa langoni na kumpokonya sare zake. Baada ya hapo, mmoja wa majambazi hao akiwa amevalia sare za Omwega anadaiwa kumkonyezea bawabu wa pili wa kampuni hiyo Juda Wafula na kumwarifu afunge jibwa la ulinzi kabla ya kumkaribia. Hapo ndipo naye Wafula alikamatwa na kupokonywa sare zake. Watatu kushambuliwa alikuwa afisa wa utawala mwenye cheo cha Constable Jared Omboga ambaye duru zinaarifu alipatikana usingizini na kupokonywa bunduki aina ya G3 pamoja na sare zake. Watatu hao walifungwa pamoja kwa kamba, majambazi hao wakiingia nyumbani kwa Chandaria kupitia mlango wa nyuma. Chandaria aliposikia vishindo mlangoni, alijaribu kuwasiliana na mabawabu wake, lakini wapi. Hapo ndipo aliamua kuwaita maafisa wa polisi waliofika katika eneo hili. Wezi hao waliiba kima cha shilingi 600,000 zilizokuwa nyumbani humo pamoja na dhahabu na vito vya thamani isiyojulikana. Ufyatulianaji wa risasi ulijiri kati ya majambazi hao na polisi kabla ya wao kutorokea msitu wa Karura ambako bunduki ya afisa aliyekuwa analinda nyumba hiyo ilipatikana. Hakuna majeraha yaliyoripotiwa katika tukio hilo. Maswali kadhaa yalisalia bila majibu. Kwa mfano, ni vipi majambazi hao waliingia kwenye ua hili ilhali hakuna dalili zozote za kuingiliwa kimabavu? Mabawabu na afisa aliyekuwa anashika doria waliachwa bila majeraha yoyote licha ya wao kudai kuwa walipigwa na majambazi hao na kunyang'anywa nguo zao. Na iweje mabawabu walipewa nguo za kubadilisha baada ya kupokonywa sare zao kabla ya kufungwa kwa kamba? Washukiwa hao wanatarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho. Ni tukio la wizi lililoacha maswali mengi kushinda majibu, huku maafisa wa upelelezi wakiendelea kukusanya ushahidi. Ni swala la kusubiri kuona iwapo washukiwa wakuu watakamatwa na kilichoibwa kupatikana. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.